Wanazungumza kwamba wanasema kwamba mziki unaburudisha moyo, mziki unaondoa mawazo, na wengine wanajifunza kupitia mziki kutokana na yale mashairi yanayotoka kwenye mziki. Unalizungumziaje swala hili?
Masala hayo sisi tunazungumzia moja kwa moja, mziki ni haramu. Masala ya mtu kusema kuwa ajiburudisha kupitia mziki, bado tunamwambia yuko katika haramu, bado tunamwambia bado yuko katika haramu, ajiburudisha katika haramu, bali astahiki kujiburudisha kwa Allah. Man arada mughnisa fallahu yakfi, mwenye kutaka kuliwazwa Allah afanyaje? Allah amtosheleza kumliwaza. Yeye asema aliwazwa na mziki, lakini lash, mziki hauwezi kumliwaza, bali anayetaka kiliwazo basi aliwazwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Labda shekhe, nikumalizia hadithi moja iliyokuja katika Sahih Bukhari, hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu qala yaqulu sallallahu alayhi wasallam as-sawtani mal'unani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema as-sawtani mal'unani rammatun 'inda al-musiba wa nizmarun 'inda an-ni'ma. Ukitizama hizi hadithi mbili shekhe nilizozitoa, na hii ikiwa ni hadithi ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sahih Bukhari. Na Sahih Bukhari sisi tumwamini, hawa ndio mabingwa kupokea hadithi. Hadithi ukisikia imetoka katika Sahih Bukhari au Sahih Muslim, basi hadithi hiyo haina shaka ndani yake, si ndio shekhe?
Naam, naam.
Kwa hiyo Anas ibn Malik amemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema as-sautani mal'unani. Mtume akisema sauti mbili zimelaaniwa, bimaana zimelaaniwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Rammatun 'inda al-musiba, ni kupiga kengele wapi? Msibani. Hadha sunnatul yahud. Hii ama huu ni mwenendo wa Mayahudi. Mayahudi katika misiba yao walikuwa wakipiga kengele. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametukataza sisi Waislamu katika misiba yetu kupiga kengele. Ndio maana akasema rammatun 'inda al-musiba, kupiga kengele msibani. Wa hadha sunnatul yahudi. Walakin jambo lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alilolisema baada ya kulaani rammatun 'inda al-musiba, kupiga kengele wapi? Msibani. Wa nizmarun 'inda an-ni'ma, na kupiga mizumari wakati wa neema. Wakati wa neema ni upi? Mfano wake tunaweza tolea shekhe kwa kusema wakati wa neema ni kama vile wakati wa harusi. Leo harusi nyingi ukitizama za Kiislamu zinazoendelea, ndani ya harusi zetu kuna miziki, ndani ya muziki, ndani ya harusi zetu kuna matarumbeta. Kwa hiyo yale ni masala ambayo Allah aliyoyalaani. Kwa hiyo yale ni masala ya laana yanayoendelea pale. Kwa hiyo rammatun inda almusiba wa nizmarun inda an-ni'ma, na kupiga mizumari wakati wa neema, jambo hilo ni masala ya haramu. Shekhe, naweza nikakuongezea jambo lingine kwa kuthibitisha kuwa mziki ni haramu. Leo wanamziki wengi wanaimba miziki yao halafu wanamuingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, kuna mwanamziki mmoja, sio kwa tunasikiliza shekhe, la, hatusikilizi, isipokuwa kuna baadhi ya watu tunawasikia, kwa sababu zama hizi kuna kusikia na kusikiliza. Usiposikiliza utasikia, au sio shekhe? Kwa hiyo hili ni suala ambalo tumesikia. Unasikia mwanamziki anaimba kwa kuleta isti'za, analeta isti'za, assalamu alaikum ni salamu ya janna shekhe, unafahamu hilo eh?
Naam, naam.
Assalamu alaikum ni salamu ya wapi? Ya janna, ambayo Allah kaizungumzia katika surati Yasin aya 58, salamun qawla min rabbir rahim. Hii ni salamu iliyoko janna. Lakini leo cha kusikitisha, mtu anaimba nyimbo salamu alaikum stars, salamu alaikum stars. Hasa haya ni maneno isti'za, salamu alaikum stars. Siku moja shekhe, naweza nikakwambia, nilikuwa napita sehemu naelekea masjid, ilikuwa salatu al-asri. Kuna mzee mmoja alikuwa dukani amesimama, kuna kijana mmoja mtoto mdogo tu kwenye miaka 4 hivi au kwenye miaka 5 kama sikosei, akaa amefika naye pale dukani. Basi yule mtoto akawa amesema ile neno salamu alaykum ustaz. Basi yule mzee akafahamu kwa akafanyaje shekhe, kasalimiwa. Lakini kumbe yule mtoto anafanyaje? Anaimba. Umeona? Mimi yule mzee nikamwambia huyo hajakusalimia, alikuwa anaimba. Na kweli yule mtoto akathibitisha kwa maneno akasema mimi sijakusalimia, mimi naimba. Hasa tizama, hii ni salamu ya janna, lakini mtu aleta istihza kwa kuimba salamu alaykum ustaz. Hii ni salamu ya janna ambayo ndio watu wa janna wote tutakuwa tunasalimiana kwa salamu hiyo ya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumesikia shekhe ameongea mengi sana kuhusiana na uharamu wa mziki, kwamba mziki haufai. Kwa hiyo hawa ambao wanaoimba mziki ambao wanaitwa leo kwamba ni kioo cha jamii, moja kwa moja umma unatakiwa ufahamu kwamba hawa ni wachafuzi katika jamii. Shekhe ameeleza mengi sana katika hayo. Nafikiri kutokana na muda tutosheke na yote ambayo shekhe ameyazungumza, ila shekhe, na swala kidogo ambalo kidogo linatatanisha.
Naam.
Swala hili litakuwa katika mengineyo.
Ndio.
Leo kuna khilafu kidogo katika swala la mwanaume kulamba farji ya mkewe na mke kulamba farji ya mumewe. Unalizungumziaje swala hili Sheikh?
Shekhe, ujue umegusa sehemu ambayo haya ni masala ya fiqh. Sasa kama hayo ni masala ya fiqh, insha Allah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie siku nyingine insha Allah tutaweza kuyafahamisha au kuyajulisha juu ya umma yakoje hayo masala insha Allah.
Fupi cha Yajue Usiyoyajua. Kwenye TV yetu tulikuwa naye mgeni wetu Shaukani na mimi mwongozaji wa kipindi hiki, jina langu naitwa Muhammad Idi Muhammad Abu Jureiji. Sote kwa pamoja tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.